Okay. Naam, hapa tuko katika kaunti ya Uasin Gishu katika makao makuu ya County Commissioner hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, na vile unaona hapa ni wanahabari ambao wamekuwa wakifanya maandamano kutoka afisi za kamanda wa polisi wa Eldoret, na wamefika hapa katika afisi za County Commissioner ambapo wanasema kwamba wamechoshwa kusumbuliwa kila wakati na maafisa wa polisi. Hebu tusikie tu yule ambaye pengine anazungumza hapa, tusikie ana yapi ya kusema.
Other police officers across the country can emulate Uasin Gishu County and officers in this county. We've seen demonstration in this county, but we have not seen journalists suffer like they have in other counties. All we're saying today is that journalist lives matter, and it is important and it is imperative upon the police officers who are the law keepers to also ensure that the space that we are operating in is also respected, because it is guaranteed by the Constitution of this republic. Journalist lives matter. Journalist lives matter. Do not kill the messenger. Do not kill the messenger. Do not kill the messenger. Do not kill the messenger.
Pengine mwanahabari mwenza Gitaka, ningependa uzungumzie kuhusu wanahabari katika kaunti tofauti kando na miji mikuu kama Nairobi. Je, ni changamoto gani ambazo wanahabari wamekuwa wakipata hasa siku za hivi majuzi za maandamano hapa nchini katika sehemu za ndani ndani huku chini mashinani?
Katika kipindi cha majuma 6 ambapo tumeshuhudia maandamano yakiendelea sehemu tofauti za taifa hili, waandishi wa habari hawajasazwa kutokana na ghadhabu pengine za maafisa wa usalama na pia pengine kutokana na baadhi ya waandamanaji ambao wanakisia pengine baadhi ya wanahabari pia ni maadui. Kile ambacho tunaweza kuwafahamisha leo sehemu hii, kazi ambayo tunayoifanya leo, kazi ambayo sisi wanahabari sisi huifanya ya kutaarifu Wakenya kuhusu matukio ni kazi ambayo inalindwa kikatiba. Na hivyo tunawafahamisha na kuwaeleza kwamba sisi si maadui. Sisi si maadui wa maafisa wa polisi. Sisi si maadui wa wananchi ambao pengine baadhi yao hulenga wanahabari. Jukumu letu ni la kikatiba la kufahamisha wananchi kinachoendelea. Na ndio maana leo tumeungana na wanahabari kote nchini kuweza kuwafahamisha kwamba let us respect the journalists. Journalist lives also matter. And hii space ambayo tunaishuhudia leo, it is guaranteed by the Constitution. Can we also respect that? This is what we are doing today.
Pale studio zetu za Nairobi tunaona Frida ana wageni wawili ambao ningependa pengine upeleke swali kutoka waandishi wa mashinani. Tuna yule Mwanaisha Chidzuga ambaye yuko serikalini na tuna yule mwingine kutoka Media Council. Je, ni swali gani ambalo linakuchoma ama linatuchoma sisi kama wanahabari wa mashinani ambalo ungependa lizungumziwe pale studioni kuhusu wanahabari haswa huku mashinani?
Linachotukera sana pakubwa ni kwa nini hatujaona maafisa wa serikali wakikashifu na kulaumu kwa nguvu zote visa ambavyo tunavishuhudia vya baadhi ya excesses ya maafisa wa polisi ambao kwa makusudi wanawalenga wanahabari ambao wako kwenye majukumu yao ya kutaarifu wananchi. Why are we not seeing the government, wale wanaowakilisha serikali, wakikemea matukio haya ya wanahabari kulengwa kimakusudi na baadhi ya maafisa wa polisi ambao tunaweza sema hii leo they have excesses in terms of kwa yale ambayo tumeona wakiyafanya. We want also to see the police officers wakicondemn the attacks on journalists in no uncertain terms.
Naam, vile umeweza kusikia, hawa ni baadhi tu ya waandishi wa habari, na tunaweza kusikia pia ndugu yangu, wewe pia ni mwandishi wa habari. Mna yapi ya kusema siku ya leo mmeweza kujitokeza?
Tupo katika Kenya ambayo ni nchi huru na nchi ambayo inakumbatia demokrasia, samahani. Na tungependa kuambia vyombo vya usalama katika nchi ya kwamba tupo katika nchi huru, nchi ambayo inakumbatia demokrasia. Na tungeomba kwamba tuweze kuachiwa sisi kama waandishi wa habari uhuru wa kufanya kazi. Kwa sababu kila wakati tunapoona iwapo kuna masuala yoyote, kazi ya mwandishi wa habari ni kufanya upekuzi, kuleta mambo peupe, kuweza kujulisha na kufahamisha. Kwa hivyo tunapofanya kazi hiyo, hatuhitaji kuwa na vizuizi ambavyo ni vyombo vya usalama ambao wanafaa kupatia usalama sisi kama wananchi na waandishi wa habari. Na tumeona kwamba kuna baadhi ya waandishi wa habari ambao wameweza kuumizwa, wengine wamepatiwa vitisho ambavyo havifai, ili hali kile ambacho mwandishi wa habari anafanya ni kutaarifu tu. Yeye ni mtu ambaye anachukua ujumbe kutoka sehemu moja kuifikisha upande mwingine, na wakati mwingi huwa tunasulubishwa sana kwa habari ambazo tunazitoa. Katiba inatupa uhuru ya kwamba tupate habari kutoka kwa sehemu yoyote ya nchi hii, katika sehemu yoyote ya serikali. Kwa hivyo tunafikiri kwamba tunahitaji kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi, na tunashutumu Kwa ukali sana vitendo ambavyo vimetendeka dhidi ya wenzetu ambao ni waandishi wa habari. Tumeona baadhi ya maafisa wa polisi ambao wanawapulizia zile tear gas direct waandishi wa habari ambao wapo kazini kama sasa hivi, ambao wanaleta habari kwa watu ambao wengine ni walemavu, wengine hawana nafasi hata ya kupokea hizi habari. Kwa hivyo kile tunahitaji ni kwamba we need protection, tufanye kazi yetu, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo pia inaheshimu uhuru wa waandishi wa habari.
Naam, ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani? Siku ya leo machungu ni yapi?
Kwa majina ni Marius Kemboi, naibu wa mwenyekiti wa muungano wa wanahabari wa Uasin Gishu almaarufu UJA. Na siku ya leo tumekuja kuleta malilio yetu kwa serikali kwa sababu tumeona wenzetu, si hapo majuzi tu, sababu watu wanafikiria imeanza juzi kwa mambo ya kupitia kupigwa risasi yule mwanahabari kule kaunti ya Nakuru. Lakini imeanza tangu kitambo. Tumeona wanahabari wengine wameweza kukamatwa, wengine wameweza kutishiwa maisha, na kazi ya mwanahabari imelindwa kikatiba. Ni ile tu tunaomba kwamba serikali na walinda usalama waheshimu pia, kwa sababu wao pia haki yao iko kwenye katiba, wanafanya kulingana na katiba, na hata sisi pia wanahabari tunafanya kulingana na katiba. Waheshimu haki yetu kikatiba, na sisi wote tuhudumie Wakenya kwa pamoja.
Naam, pengine swala hili la waandishi kupewa vitisho sio kwa maafisa wa polisi tu, pia wananchi tumeweza kuona katika kaunti kama ya Uasin Gishu. Swala hili mnashughulikia vipi?
Tumeweza kupiga ripoti kadhaa na uchunguzi imeendelea, na tunangojea matokeo kutoka kwa idara ya polisi, ingawa wakati tulipiga ripoti kwa visa vilivyotokea hapo mbeleni wakatuahidi na tukaona mabadiliko, lakini ripoti ya uchunguzi hatujapata. Bado tunangojea na tunatumaini kwamba baada ya hapa watatupea ripoti yote ili tuweze kujua ni nini itafuata kutokea hapo.
Naam. Naam, pengine vile umeweza kusikia, tusikie pia kutoka kwa mwanadada hapa. Wanahabari, nyinyi ndio ambao mmeanza kukolea wanahabari, mmeanza kuingia katika wanahabari. Una ujumbe gani leo kwa serikali?
Sisi kama wanahabari wadogo tunangependa tu kupitisha ujumbe moja kwa security. Sisi pia ni watu na tunahitaji kuprotectiwa na constitution just like other Kenyans. We are also Kenyans like you guys. So protect us journalists, and our lives matter.
Naam. Naam, asante sana. Vile umeweza kusikia, hawa ni wanahabari kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu hii leo wakiweka maandamano yao ya amani, na tumeweza kuona vile wamekuwa wakitembea kutoka kwa kituo cha polisi pale kaunti ya Uasin Gishu, wamekuja hadi katika eneo hili la ofisi za County Commissioner pale ambapo wamesindikizwa kwa utaratibu na maafisa wa usalama ambao wamewaelekeza hadi sehemu hii. Wanachosema ni kwamba pia waweze kulindwa na waweze kupewa uhuru wao wa kufanya kazi yao. Wengi wanasema kwamba awe Rais William Ruto, wawe mawaziri, wote hawa walijengwa kwa namna moja ama nyingine na vyombo vya habari. Hawangejulikana, hawangetambulika kama vyombo vya habari, hawangewaangazia na kuonyesha wana uwezo gani kuhudumia taifa hili. Kwa hivyo wanasema kwamba wao si maadui wa taifa hili, wao si maadui wa serikali, na wao si maadui wa Rais William Ruto, na hawampingi yoyote. Wao wanafanya kazi pasi na kujua ama kuegemea mrengo wowote, na wako hapa tayari sasa kumsikiza kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye atakuwa anawahutubia wakati wowote kuanzia sasa, na tutakuja kwenu kuwajuza ni yapi yanaendelea kutoka sehemu hii. Kwako studio.
Naam, shukran sana John Wanyama. Nafikiri ukiweza kuangalia katika kiwambo cha runinga yako ni John Wanyama ambaye alikuwa ameweza kupokezwa zamu na Francis Mtalaki, ambao picha za Mombasa pia vile vile zimeonyesha kwamba wanahabari wamejitokeza kwa wingi tu wakionyesha ghadhabu zao, kutofurahishwa na jinsi ambavyo wamekuwa wakihangaishwa wakitekeleza majukumu yao ya kimsingi, na wanashindwa ni kwa nini inakuwa hivyo, na wanataka isiendelee kuwa hivyo, manake ndivyo sivyo. Mtazamaji, na pia vile vile John Wanyama umeweza kumsikia akiwa na wanahabari kutoka vyombo vya habari tofauti tofauti, pia wakizungumza yayo hayo kwamba uhuru wa wanahabari basi lazima upewe kipaumbele, na kukiheshimiwa uhuru wa wanahabari basi mengi ya kimsingi yatajulikana katika taifa letu hili la Kenya. Ndio jicho ambalo kila raia analitegemea. Ikiwa jicho hilo litajaribu kupofushwa, basi sidhani kama kutakuwa la mwanya katika siku za usoni. Wanahabari wanataka jicho la Mkenya liweze kuimarishwa na wala lisipofushwe kimakusudi. Alikuwa kuna picha za